Ukiviona vyaelea ujue vimeundwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ukiviona vyaelea ujue vimeundwa. Kila kitu unachokiona katika maji, katika bahari, sehemu fulani umekaa ukaona kile kinakuja kinaeleaelea, chombo kile kizuri, iwe ngarawa, iwe meli, iwe boti, jua kwamba kimeundwa, kimetengenezwa. Huu ni msemo na ni neno la Kiswahili. Neno hili lina maana pana sana. Usivione vitu viko mahala fulani ukajua vimekuja vyenyewe. Wangapi wameweza kupoteza malengo yao kwa kutokuwaandaa watu ambao watakuja kuwarithi katika nafasi zao? Hebu tuangalie katika taasisi zetu na kazi zetu mbalimbali tunazozifanya. Wangapi ambao walikuwa ni weledi wa kusifika katika uhunzi wa vitu fulani, watu watengenezaji wakubwa wa kutegemewa katika vyombo vya kutumia, lakini mara tu baada ya kufariki baba hakuna aliyeweza kuendeleza mwendeleo ule, kwa sababu hawakuviandaa vizazi vyao kuja kurithi zile nafasi zao. Wangapi tumeweza kuwashuhudia wanachuoni wakubwa wa fani mbalimbali, katika fani za utibabu, katika fani za elimu mbalimbali, katika fani hata za dini, lakini wameondoka, hawakuacha warathi waliokuja kuwarithi katika miguu yao na kuendeleza kile ambacho wao wanatakiwa wakiendeleze. Ni nini hawakuweza kuviandaa? Na unaweza ukaona cha mwenzako kile kinaelea kikakufurahisha. Mtoto wa fulani bwana ni mweledi, mtoto wa fulani ni daktari, mtoto wa fulani hiki. Alitengenezwa akawekwa pale alipokupa. Lakini wewe ukutengeneza wa kwako ukaweza kumweka na yeye akaweza kuonekana. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeneza rijal, alitengeneza wanaume, alitengeneza watu ambao alivyoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wamemkosa Mtume shakhsia yeye mwenyewe, lakini mambo yote ya kuweza kuendeleza umma yalikuwa pale pale. Angalia futuhati mbalimbali alizokuja kuzifanya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akaweza kueneza daula Islamia ikaenea mpaka kufika mashariki ya mbali kabisa, kwa ajili tu ilikuwa ni rijal, ni wanaume ambao sanaahum rasul sallallahu alaihi wasallam, walitengenezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni vyombo kwelikweli vya kuweza kuhudumia Uislamu. Sisi tuna kitu kimoja ambacho mara nyingi sana tunajisahau. Nikupe kisa cha China. Wakati wa nyuma sana, kabla ya maendeleo, China alikuwa akipigwa na dola nyingi sana. Miongoni mwa watu walikuwa wanawapiga wa China walikuwa ni wa Korea, walikuwa wanapigwa wa China na wa Japani. Kipigo kikubwa mno walikuwa wanachokipata kupitia kwa hawa watu. Mwishoni wakaamua wajenge uzio sur, wakajenga uzio mkubwa kuzunguka nchi yao ya China ili anayekuja aingie katika milango rasmi waweze kumuona. Cha ajabu, wa China walikuwa wanapigwa ndani ya nchi yao, na huku wana watu wameweka maaskari katika milango yao, hawajui wale maadui walikuwa wanaingia na wapi. Mwishoni wakaja wakagundua walijenga ngome kubwa na uzio kufuatilia nchi zao, lakini subhanallah, hawakujenga rijal, hawakujenga watu, hawakutengeneza chombo cha mtu mwenyewe kwamba akisimama sehemu akawa mimi ndio Mchina, sitoweza kuruhusu kuhujumiwa nchi yangu kwa njia yoyote. Kwa hiyo maadui walikuwa wanapita pale pale mlangoni, mtu anapenyeza rupia, anaondoa udhia, anapewa rushwa kidogo, jeshi linaingia la Japani kwenda kuwapiga wa China. Kwa hiyo mara nyingi tumeshindwa kuweza kujiandaa mapema, badala yake tunakwenda kwamba tunapata shida. Kwa hiyo ukiviona vyaelea ujue vimeundwa, vimetengenezwa, vimewekwa vizuri mpaka ukawa unaviona havizami vinapowekwa katika bahari, vinaeleaelea. Tuangalie mimi na wewe ni watu gani ambao tumeweza kuandaa. Je, tumeweza na sisi kuvitengeneza viweze kuelea visizame? Vya kwetu sisi mara nyingi vikitoka tukiviweka vinazama, kwa sababu havikutengenezwa, vimetolewa kama vilivyo. Kwa hiyo matundu yanayopatikana katika vile vyombo vyetu ndio matundu yanayoizamisha vile vitu vyetu. Tunatakiwa mimi na wewe tutengeneze wanaume, tutengeneze watu ambao watakuja kusimamia shughuli zetu mbalimbali, iwe ni shughuli za kidini, iwe ni shughuli za kinchi, iwe ni shughuli mbalimbali, jamii iweze kuwa vizuri. Inafikia wakati nchi inashindwa kutoa mtu ambaye ataiwakilisha nchi yake katika kitu fulani, kwa sababu hawana mtu mwenye sifa hiyo. Wameshindwa kumtengeneza mtu ambaye tukitajiwa tumtaka daktari bingwa wa moyo, basi Tanzania tutatoa watano, Kenya atatoka watano, Ethiopia atatoka watano.
Pia kuna baadhi ya nchi zinakosa, hawana bingwa wa moyo ambaye ataweza kwenda kuwawakilisha. Lakini hii yote imeletwa kuwa watu hawakuweza kuandaa na kuvitengeneza vyombo ambavyo vitakuja kuendesha katika shughuli zao. Hata sisi katika Uislamu, wenzetu walitengenezana watu kwa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatengeneza makhalifa wanne na maswahaba kwa ujumla. Maswahaba nao wakaja wakatengeneza tabi'in, tabi'in akaja wakatengeneza tabi'i tabi'in, mpaka daula zile qurunul mufaddala, karne tatu bora zilipoondoka, watu ambao kwamba walipata mafunzo ya hali ya juu na kutengenezwa, zilipoondoka sasa yakaanza kubakia makapi. Kila tunavyozidi kuenda, kila tunavyozidi kushuka, sasa hivi tumebakia walakinakum ghutha ka ghutha isail. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yushaku an tadaa alaikumul umam, panachelewa panaweza kuja umma wakakusanyika kwa ajili yenu nyinyi. Walipoulizia maswahaba, wa min qillatu nahnu yaumaidhin, ni kwa ajili ya uchache wetu. Sasa bal antum kathir, mtakuwa wengi, walakinakum ghutha ka ghutha isail, lakini nyinyi ni takataka tu kama takataka za mafuriko, hamna msimamo wowote. Ukiviona vyaelea ujue vimeundwa, jaribu kuunda cha kwako kisije kikazama na kibakie kuelea. Tukutane katika neno. Mimi ni mzee wa neno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.